Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Pendekezo la kuongeza ushuru kwenye vileo limevutia hisia mseto kutoka kwa wananchi, baadhi wakiunga mkono pendekezo hilo huku wengine wakimtaka Rais William Ruto kuweka juhudi za kupigana na janga la ufisadi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ha? Inafaa tuweke hata taxes zaidi kwa maneno ya pombe, sio? Lakini bado utapata Wakristo wengine wanalalamika kanisani, taxes imepanda.
Ndio usemi wake msaidizi wa Rais William Ruto FAROUK KIBET, ambaye anapendekeza serikali iongeze ushuru zaidi kwenye vileo badala ya bidhaa muhimu kama mkate. Wananchi wametoa hisia mseto kuhusu kauli hiyo.
Mimi naunga mkono serikali, haswa serikali ya UDA, kwa kupendekeza kuongeza ushuru ndani ya pombe. Number 2, waziri wa fedha wa Kenya alichelewa kutoa mapendekezo kama hii. Msaidizi wa rais vile umedai kwamba anaitwa FAROUK KIBET alichelewa kutoa haya matamshi kwa watu ambao hawajiwezi in Kenya. Wakenya ni mafukara, hawana chochote. Hata chai walisahau. Wanaikunywa kwa majirani wakati kuna sherehe. Lakini kama mpendekezo kwamba ushuru uongezwe kwa pombe na maziwa ipungue, bei imebaki pale pale, mimi naunga mkono serikali kwa hiyo hatua ambayo wamependekeza.
Wachukue ushuru waweke kwa pombe. Hiyo mimi nashukuru sana na pongeza sana kwa sababu watakuwa wamefanya ulevi na mambo ingine ya uharibifu ipunguzwe.
Baadhi yao wanamtaka rais kuweka mikakati ya kukabiliana na ufisadi, wakisema ushuru unaokusanywa hunufaisha watu wachache badala ya kuwezesha ukuaji wa maendeleo na uchumi wa taifa.
So ili suala la ushuru kuongezwa kwa pombe, takana rais uangalie the impacts. Pombe, raw materials ya pombe ni wheat na mawele ama mtama. Bei ya ngano iliongezwa. Kwa wale wakulima wenye wanapanda ngano, bei ni mzuri. So the moment mnaongeza ushuru kwa pombe, mwenye anarun hiyo biashara ya pombe atapunguza the manpower, na akipunguza the manpower it is a disadvantage to the government because hii manpower huwa inatoa a certain percentage of tax kwa serikali.
Awali kulikuwepo na mapendekezo kwamba bidhaa kama mkate ungeongezewa ushuru, pendekezo lililopingwa na baadhi ya wabunge wakiwemo upande wa serikali na wale wa upinzani. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.